Hapa ni gari aina ya Alphard. Katika video zilizopita zilizotangulia mliona gari hii, ndugu yangu Muislam. Hii gari ilibeba hufadh kitabillah, ilibeba mahafidh ambao hao mahafidhi wamehifadhi kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii gari ilipata kugongana na roli usiku, na sitoeleza imekuwaje kwa sababu ilishafika sehemu ya usalama na askari walishatusaidia. Mwenyezi Mungu alipe sana jeshi la polisi, walifanya nusura kubwa sana, lakini si amri yao, ni ile maiyatullah, kuwa pamoja na Allah, kwa sababu Allah anamnusuru mja popote alipo. Nishawahi kusema maneno, mwenye kuhifadhi Qur'ani hawezi kufa kifo kibaya na kifo chake kitakuwa kina iza. Mahafidhi wa Qur'ani hawa, hii gari ni ya kwangu mimi. Katika msafara wangu niliandamana na gari 5, tulikwenda kufanya ujumbe wa Allah, tulitembea sehemu mbalimbali, masha Allahu khair. Kwa hiyo wakati tumetembea sehemu mbalimbali, ndugu yangu Muislamu, hii gari ikawa imebeba vijana wangu wa Qur'ani walioenda kuwaombea watu, kuwafanyia watu dua. Basi hii gari unavyoiona ikapata ajali pamoja na roli, zimegongana na zikapinduka vibaya vibaya. Taswira na sura yake hii gari hii hakutoka mtu hata mmoja, lakini sivyo ndugu yangu Muislamu, wallahi ilikuwa na watu si chini ya 7, kwa sababu inaruhusu kubeba watu hao gari hii. Inaingia watu mpaka 10, lakini ilibeba watu takriban 7. Basi gari hii njia hizi za Tanga ilivyopata ajali hii, namna unavyoiona, watu wote wametoka salama salimini, zaidi ya kuchunika chunika tu, na hakuna mtu kwamba kalala sasa hospitalini. Kwanza wenyewe walikuwa wamelala usingizi, wanashangaa gari iko chini, iko nyanga nyanga, Wanaambia haya tokeni, wanatoka wanacheka, wanaambia mwalimu, mbona hatuelewi huu mchezo wa kuigiza? Nikamwambia vipi? Nikamwambia hiyo ndo ajali na gari yenu inapinduka, sisi tuwaona, tusema sasa mshakwisha. Lakini hii gari wakati napigiwa simu yake, mimi nilipanda gari yangu nyingine, gari ndogo, ambao gari ambao nilikuwa nimepanda mimi ni hii hapa.